Mpaka ujiweke sawa. Una mapungufu na unachanganya vitu. Hii mashine ni ya tiba mbadala, wakati wewe una kibali cha kutibu ngozi tena cha muda,
Hii uongozi hii hapa kama akone skasu hii hapa angalia iko kwa sababu gani yote najua.
sio sawa. Sasa nimefunga hii biashara, sawa? Nimefunga, usiendelee kuendesha hii biashara hapa, na ninawaagiza msajili wa baraza la tiba, msajili na baraza lako muitishe kikao, mwandikie barua rasmi kwamba amefungiwa mpaka atakapopata usajili mpya, kwa sababu anatumia vifaa vya tiba asili na tiba mbadala kutoa huduma kwenye kituo ambacho kimesajiliwa kama kliniki ya ngozi, wakati yeye anapaswa kutoa tiba za ngozi tu, lakini yeye anatoa tiba asili hizo na tiba mbadala.
Ngoja mimi nitamuomba mimi. Angalia maiki yetu iko wapi? Angalia maiki yetu iko wapi? Angalia maiki yetu fika kule.
Kwa hivyo anatoa tiba hiyo bila kibali, na kwa maana hiyo nawaagiza mumfungie mpaka atakapopata usajili kwenye hili eneo la tiba asili na tiba mbadala.
Kibali ipo, kibali dokumenti kwa ndani ipo, original.
Lakini pia aelewe kwa nini tunamfungia. Kwa hiyo mtakapokuja kufanya utaratibu wa kumwandikia barua, mmweleweshe kwa nini tunamfungia, maanake naona hatuelewani hapa lugha.
Kibali ipo.
Lakini la pili, msajili wa hospitali binafsi naye namwagiza akifunge kituo hiki kuanzia sasa na afanye ukaguzi wa kutosha kama kinakidhi mahitaji ya kupewa usajili mpya ama la, na anipe taarifa ndani ya siku 7, kwa sababu ametoa barua lakini sio kibali. Ni barua ambayo inampa maelekezo huyu mmiliki wa hiki kituo, lakini sio kibali cha kutoa huduma.
Mimi hospitali tumehamia, kwa hiyo kwa ndani kibali ipo, original. Tumehamia.
Anatumia dawa ambazo hapaswi kuwa nazo. Kwenye store yake ya dawa nimekuta na dawa za usingizi, ana dawa kali za maumivu, ana madawa kama propranolol, ana dawa za uzazi wa mpango,
Mimi dokumenti iko wapi? Dokumenti. Subiri.
yote maflexi nimeyaona pale, mapropranolol nimeyaona pale, ana sindano nimeziona pale,
Mimi hospitali dokumenti iko wapi? Dokumenti iko wapi? Dokumenti. Mimi dokumenti iko wapi?
ana dripu nimeziona pale. Sawa, kama ana kibali cha kutibu magonjwa ya ngozi ni lazima ajustify kwa nini ana hivyo vifaa vyote ambavyo nimevikuta pale ambavyo kimsingi hapaswi kuwa navyo.
Subiri.
So
Pale.
Hii ameshaiona hiyo document, ameshaiona hiyo document, ameshaiona,
Kibali
moji chini,
original, original kibali ipo.
tasimama chini,
Original kibali, angalia.
ameshaiona hiyo document.
achana naye, hatuelewani. Mfungieni. Wanakuja Tanzania, nchi sio kuchezea.